Yako hii mzungu, kuna mtu anachekesha. Vipi blaza? Shwari? Mbona anza tena kucheza cheza na majani tena?
Bora ucheze na majani kuliko ucheze na mioyo ya watu.
Kivipi?
Unafikiri mimi hapa nimecheza na majani na wewe umechezea mioyo ya watu, nani mtu hatari?
Sasa mimi nachezea moyo wa mtu vipi? Kwanza mwanangu, lile benchi liko wapi bwana mpaka tunakaa hapa hivi bwana?
Au sio tu na wewe umenikuta mimi nimekaa
Aya, mimi nimechezea moyo wa nani? Mimi kama mimi.
yaani jana nimemwona Nasi pade,
Nasra, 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 Nasra.
alafu nakuja kusikia eti mmeachana. Eh? Yaani mwanangu umeshindwa kuangalia katika wanawake wako wote yule dada alivyokuwa na upepo.
Upepo gani? Unaujua upepo eh? Hivi nanga, kumbe mimi nikafikiri labda hapa unaanza kuongea vitu vya maana, kumbe ndo unamuongelea huyo mpuuzi huyo. Mavi, upepo unaonekana, nyota njema inaonekana asubuhi. Mimi tangu nilivyokuwa na yule nimepata nini bwana, zaidi ya mikosi mikosi tu na kuchukiana na mashemeji, ndugu jamaa na marafiki eh? Upepo uko wapi? We mtu mwenyewe umekutana naye baa, yaani ule mwanamke kisirani.
Poa, yaani yule dada vile alivyokuwa anaongea tunaona kabisa huyu innocent. Ana changamoto yoyote, changamoto na wewe. Yaani jinsi alivyokuwa anaongea tu.
Kosa sikiliza pande hizi. Ukisema usikilize pande moja unakuwa uwezi kujaji. Mimi sina kwambia nanga.
Mimi nakujua je, wewe utakuwa umemzingua tu yule dada.
Sasa mimi nimemzingua nini? Kwa mfano.
Kwa nini mmeachana?
Eh?
Kwa nini mmeachana?
Basi tu, yani ujue pigo zake, yani jinsi tulivyokuwa tunaishi.
Wewe niambie kwa nini mmeachana?
Sababu zipo nyingi. Yaani kiukweli.
Sema mimi nakwambia wewe hujapangiwa kutoboa.
Kwani
Huwezi kutoboa.
sababu zipo nyingi za kumwacha mtu.
Huwezi kutoboa.
Mimi sina kuchana. Kama sababu ya kwanza hivyo ulivyosema wewe, upepo. Yule pale hana upepo na mimi. Hana kabisa. Yaani katika watu ambao nipo nao, alafu sioni riziki ikiingia ni yule pale. Na hata nikipata inakuwa kidogo. Sijui umesoma, japokuwa yeye mwenyewe alikuwa anasema eti mimi nimekupenda wewe tu, sitaki hela yako, sijui nini, kumbe mnafiki.
Sio mnafiki, alikuwa anajua nini anachokizungumza. Wewe kwani ule wewe rafiki yangu, jamani.
Kuna mwanamke mwanamke
Wewe ngoja kwanza. Yule wewe kwa upajui.
kwao kabisa, mimi kufika sijafika.
Ah, ndo maana jamani mijitu mingine inakosa bahati.
Mimi nifike kwao. Mi mwenzio ule kwanza, mwenzio yani kusema natembea naye hivi njiani, mi kwa naona jao. Yaani hiyo sasa hivi ndo nakupa.
Yule ex wako kaka yake unamjua Sativa?
Sativa.
Eh,
Sativa yeye namsikiaga huyo.
ndo kaka yake.
Sativa.
Wale ambao akitoka anatoka na jiwago ni karibuni sita barabarani, ndo wale wanakuziosha sio wanafanyaje? Wale wenye masheli hivi mjini, wenye mabucha hivi mjini, wenye supermarket hivi mjini, ndo kaka yake. Na wako hawa.
Toka bwana hapa nanga bwana.
Haya.
Mimi ananiambiaga na kaka yake sijui nini na nini yani.
Sativa ndo kaka yake.
We nanga we.
Na hata yule pale nimemkuta yuko yeye na mtoto wa JCM ndo bwana yake. Huyu nikikwambia umekosa bahati pumbavu, wewe unakuja kuona mimi kama mwenda wazimu mwenzio na mimi sijui chizi. Wewe unaweza kukutana na mtoto wa JCM?
Nasra au Nasra.
Eh, utaki haya.
Yule mwanangu wewe hujui. Alafu mimi mwanangu jinsi nilivyo, mimi si blandi. Umeona? Ndio maana yule pale demu akawa ananipenda mimi kutokana na mtaani, si ananikubali. Umeona? Na nikaona kabisa huu mimi nikisema niishi naye mimi ndo nitakuwa nampaisha yeye. Sababu haiwezekani mimi ning'ae afu yeye yupo tu. So, unajua mimi napendaga pisi fulani hivi angalau kidogo.
Hapo ndo umebugi mwanangu, maisha umeyachezea.
We nanga yeye. Yaani eti GSM mwenyewe.
Maisha umeyachezea. Mtoto wa JCM yule mweupe yule ndo nimemkuta naye jana na ndo amenitambulisha. Bwana shemu, huyu mheshimu kama unamheshimu mdogo wako, huyu mimi ndo baba mtu. Na anafanya hivyo yuko nani Sativa yuko na wanaye kule. Walichinja mbuzi. Yuko na wanaye kule, nikaenda kwa Sativa nikaokota, nikala mbuzi nimesepa.
Una slav.
Yaani mpaka unakuwa unajiuliza wewe leseni unayo. Umeshindwa kuvumilia kidogo tu, hata bajaji angekupa, gari angekupa, pikipiki angekupa.
Sasa nivumilie nini nanga? Yani hivyo afu watu wakishua wanaonekana nanga, watoto wakishua wanaonekana tu. Sio kama yule alivyokuwa. Yaani wewe mimi najua wewe hapo unataka eti unirushe roho mimi.
Mimi sikuhusu roho kwa sababu ngoja nikwambie kwa jinsi nilivyoongea naye na jinsi alivyokuwa anaongea na mimi.
Mimi yule.
Kusema labda mtarudiana uongo. Yaani uongo kusema mtarudiana uongo kwa jinsi nilivyoongea naye.
Sasa mimi si nimemwacha. Mimi ujue sio kama nimemwacha eti nimemwambia hivi. Mimi nilimpotezea tu. Unajua?
Na yeye ka move on. Yeye ame move on.
Ujue ile ya kusema eti mmeachana hivi afu ndo unamwambia mtu sikutaki sijui nini. Ile kusema umfuate hivi ndio inakuwaga ngumu. Mimi yule si nimempotezea, mimi yule.
Basi kama umempotezea mtafutie, uone kama utadili na yeye, mtafutie.
Eti mimi nimempotezea tu. Yaani naweza hata nikasema.
Nimekuta na gari moja kali.
Nao.
Anaendesha Bentley. Tanzania sio yako mawili yale.
Hebu ngoja. Wewe unamzungumzia na yupi kwanza?
Na asila wako.
Si ndio nilokuwa nayo?
Nimekuta na gari moja kali, ana meno yale ya dhahabu, amevaa, sikapendeza sana. Mimi jana kanikodesha laki hizi na nimekunywa pombe kweli kweli, sema nyama ndo nimeenda kula kwa kakake.
Umesikia na
Laki hizi
laki nne au kitatu.
300,000 na akataka kunigea dola 300, sema nikamwambia mimi bwana kuchange itakuwa jau. Dola 300 nimempa ndo kanigea 300 kwa sababu alikuwa ana hela zingine.
Nao. Na ujue na ule kuna muda mimi niliona kaa naumwa ule na wembamba wembamba wake na mtu kakonda rafiki yangu. Afu
Bonge la mtu.
amenenepa.
Bonge la mtu. Ulale.
Anenepa.
Naongea kidogo dogo, paza sauti.
Anga wewe. Na unamjua mimi? Sasa mimi mbona mimi hakuniambia eti kama eti sijui kwao sijui namna gani vipi.
Natakuja. Wewe utakuwa ulikuwa na maslahi. Hata sijui hata ulikuwaje rafiki yangu.
Yaani ule alikuwa yani unajua kama mbaya hivi ujue kutembea naye ni ujue, ndio maana mimi nikaona
Hiyo nje, hiyo safi, hiyo safi.
unajua zile
Safi.
kudumu naye mimi nikaona miausho, ndio maana
Yaani kuna muda unakaa mpaka unasema kwa wale kimengi pata demu kama ule ana hela kama zile, wewe ananyenyekea na namba mpaka miguu. Mimi hadi kumsuka ningekuwa najifunza kusuka, yani sitaki. Kwa ningekuwa na wivu. Yaani mpaka yani anapokaa yeye moyo wako unalipuka.
mimi bwana mpaka sasa hivi naona kama sikuamini. Yaani wewe nanga unakuaga na miausho mingi.
Mimi usiniamini. Mimi usiniamini.
Sema si ulichukua namba yake? Haujachukua namba yake?
Unadili na mtu ambaye wakati mshaachana.
Au hujachukua kusema namba yake shemshem?
Namba yake ninayo ila nawasiliana naye.
Shakosa dodo.